Hapo hapo kwenye kachumbari, vipi Shishi Baby? Ulimwona alivyokuwa Zanzibar?
Shilole, sasa dadangu, naona sasa mambo yanakushinda. Wewe ni msanii mkubwa sana, ni msanii ambaye ukitaja kwa wasanii wa wanawake Tanzania ambao wanafanya vizuri sana Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Shilole kwa sababu ameanzia chini mpaka kufika juu kabisa na anafanya show za kimataifa. Sasa katika kuvaa, unapotaka kuvaa uende stage kwenda kuperform au kuperform, hakikisha unavaa vazi lako vizuri kabisa ambalo litakuonyesha wewe kama msanii vizuri. Shilole, too much, umekuwa kama dancer sasa wa kwenye band.
Dancer fulani.
Hata dancer kwenye band hawezi kuvaa hivyo alivyovaa wewe. Ulikuwa kama sijui dancer kwenye nini, I don't understand. Ile ulikuwa umevaa kitu kama kipants fulani hivi ndani, alafu umevaa na top fulani hivi, alafu na ile lichekecheke la juu ambalo ulikuwa umevaa.
Net.
Too much, I don't understand. I think stylist ambaye atataka kukuweka sawa sawa akuweke muonekano ambao utatokezea kisanii vizuri kabisa, mtu akitaka kukuona hivi aseme yes, I want to be like Shishi. Lakini zile nguo ambazo umevaa sawa, ulikuwa una perform kwenye stage, lakini wakati mwingine tunaangalia nguo ambazo zinakuleta wewe kama msanii mbele ya watu au mbele ya macho ya watu. Lili, huwezi ukavaa nguo ambayo itakuweka kama, yani inakuweka tofauti tofauti.
I know, I know, I know.
Utakuwa unakaa kama msanii lakini sio kama dancer. Unakuwa kama performer ambaye haeleweki kwenye stage. Samahani, lakini ndio ukweli ulivyoonekana kwenye picha.